Ila sishauri mtumie hizi njia kwa sababu ukiwaona lazima uumwe. Na hiyo kuumwa kwake ni manusura. Wale wachawi wa kukufanya msukule siku yako ya 7 au ya 3 au ya 14 wanaenda katika kaburi lako pale katikati ya kaburi ambao watu wanajua wameshakuzika, kumbe hawajazika mtu, wamezika tale mdizi tu.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Jan Jiz. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumepata nafasi ya kumtembelea ndugu yetu ambaye anafahamika kama Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi tunapokuja kumtembelea kuna mada huwa tunazungumza na tunafanya hivyo kwa ajili ya kupeana elimu. Kuna vitu vipo lakini kuna vitu ambavyo unatamani pia uvijue kwa undani, so tunakuja katika mazingira haya kwa ajili ya kuvifahamu hivyo vitu. Leo kuna topic nyingine na inahusiana na uchawi. Uchawi na mambo mengi sana. Kuna namna ukirogwa basi inakuwa ngumu sana kutibiwa. Unaweza ukahangaika sana lakini usijue nini ambacho kinakutafuna ndani yake. Sasa tunatamani kujua pia hicho kitu kinasababishwa na nini, lakini pia vipi kuna namna unaweza ukafanya ukamuona mchawi wakati anaingia kwenye nyumba yako na jinsi ambavyo anafanya mambo yake, au kuna vitu gani ndani ya uchawi zaidi. Tumsikilize Sir Bin Laden na hakika tutajifunza mengi sana. Ndugu yangu, assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo anasemaje?
Alhamdulillah, salama kabisa.
Ni kweli kuna namna binadamu unaweza ukarogwa na ukahangaika sana usijue nini ambacho kinakusibu, na kumbe ndani yake kuna uchawi, na huwa nini kifanyike ili mambo yakae vizuri.
Sawa, kwanza kabisa ukizungumzia kuhusu uchawi, uchawi sio story, yani uchawi ni kweli upo. Yani kwamba yoyote, naamini yoyote mwenye akili timamu huwa anaamini kwamba uchawi upo. Lakini mimi leo nitakuelekezeni vitu vikubwa ambao mimi ni miongoni mwa watu ambao siwapendi wachawi. Yani uwe mchawi wa hasadi au mchawi wa usiku. Nitakuelekezeni ndio wanavyokuwa wale wachawi jinsi wanavyokuwa. Kwanza kabisa mchawi yupo kwa ajili ya kutuharibia maisha yetu. Mchawi, na siku hizi watu wengi wana uchawi fulani hivi ambao nimeuangalia na nimeujua haraka sana. Unasikia mtu anakwambia mimi shekhe, huu ugonjwa wangu nimehangaika nao miaka mingi sana sijapona. Sasa mtu sampuli hiyo ina maana kwamba amerogwa na yule ambaye aliyemroga amempa na miuli mibaya ya uwanga. Kwa hiyo yani kila unapoenda labda kwa mtu yoyote anakuwa yupo karibu kukuona. Mwingine anakuambia mimi shehe na magonjwa ambayo yani mpaka leo sijui hata alipotokea, na kila anapoenda kutibiwa haonekani. Kwa hiyo mtu sampuli hiyo tayari amefanyiwa uchawi. Na uchawi wa hivyo yani mpaka mtu awe kweli anajua elimu ya tibi ya kumtatulia jambo. Wachawi wana kawaida ya kuweka muhuri katika mwili wa binadamu. Atakapoweka muhuri katika mwili wa binadamu, shekhe, utahangaika sana mpaka utumie namna nyingine ambayo wengine tunazijua ndio unapita. Kuna siku moja mimi nitakutajieni leo hadi njia ya kuwaona mkiwataka, ila sishauri mtumie hizi njia kwa sababu ukiwaona lazima uumwe, na hiyo kuumwa kwake ni manusura. Siku moja mimi na rafiki yangu mmoja ambaye yupo mkoani ananiambia, shekhe, mimi leo kuna njia alifanya, baada ya kuifanya akakuta kwenye kaburi ambao lilikuwa la ile kaburi haina hata mwezi shekhe, akakuta wanga wanacheza. Hii sio story, yani kabisa wanga wanacheza. Nikamwambia shekhe, usirudie. Unaweza mimi na njia nyingi za kuwaona wanga, lakini sijai kujaribu. Na najua kwamba hawawezi, hata sasa hivi pia hawawezi, lakini nasema unajua bora nusu shari kuliko ni shari kabisa lile. Unaelewa? Kwa hiyo ipo njia ambayo sasa ngoja nikuhadisieni kuhusu wachawi. Kwanza kabisa wachawi wamegawanyika sampuli nyingi. Kuna wale wachawi ambao wapo katika maisha, labda mtu labda una jambo lako unalifanya, anaenda naroga. Huyo ni mchawi rahisi sana shekh. Ila wapo wale wachawi ambao wanachukua misukule. Ujue kawaida mtu atakapokufa siku ya 3 ya 7 watu wanaenda kuchukua ule mwili wake, wanauandaa kuwa msukule. Unaelewa vizuri? Mchawi yoyote anapotembea usiku huwa wana dira. Unaelewa? Yaani mfano wapo watano, kuna kiongozi lakini pia kuna kitu chao ambacho kina iko kitu kazi yao ni kuwapa direction. Mimi na yaani hivyo huo yani hiyo ndo namna watu wanavyoenda kuroga. Mfano wanatoka wanasema leo tunaenda kwako wewe Sheikh. Hawaendi isipokuwa kuna dira ambao kwanza inawaambia ile sehemu ni ngumu msiende. Kwa nyingine inawaambia leo tunaenda peupe tunaenda. Unaelewa? Ndio maana kuna baadhi ya watu Sheikh kila siku wanasoma dua, kila siku wanafanya makinga kwenye majumba kwa sababu mchawi ana direction, kwanza anajua njia. Sasa kawaida wao itakapofika siku ya 3 au ya 7 katika kaburi, kwanza mfano misukule inavyochukuliwa, mfano katika siku yako ya 3 au ya 5 mtu anapokufa wakawa wamekuua kimazingara, kwa sababu kuna baadhi ya watu washe, mtu anaambiwa ameenda sokoni shehe hajaonekana tena, huyo ashachukuliwa msukule. Sasa ikitokea wanania wale wachawi wa kukufanya msukule siku yako ya 7 au ya 3 au ya 14, Wanaenda katika kaburi lako pale katikati ya kaburi ambao watu wanajua wameshakuzika, kumbe hawajazika mtu, wamezika tale mdizi tu. Unaelewa vizuri? Watakapofika katika ile kaburi lako sasa wanaenda kutabana mafundo na ile dira yao ipo imekaa kama kidude fulani, kama kuna kidude fulani kina mtu labda anapokishika hivi kinafanya hivi. Unakijua kwa kidude?
Kama kinachukua.
Kama limzani, unajua? Hiyo ni dira ya wachawi na anaielewa vibaya mno.
Okay.
Nishawaona hao wadudu yani muda mwingi sana wachawi. Hata wewe, hata hapa leo nitakugeni njia nyepesi ya kuwaona kama mnataka. Lakini ikitokea una hofu na nafsi yako na unajua ni mwepesi, hauna kinga yoyote, usisubutu. Kwa nini nataka nielekeze hiyo njia? Cha kwanza, mimi siwapendi wachawi. Cha pili, wachawi wanaharibu kila kitu katika huu ulimwengu, kwa sababu hakuna mchawi au hakuna mwanga tajiri, mwanga wote maskini. Ila wao kazi yao wakimwona mtu upo juu ana mali na kila kitu, wanatamani wakushushe kule juu uje chini kabisa. Lakini kuna wengine wao hata sio uwe, sio hata uwe tajiri, uwe unamiliki 100 tu hata 500, yeye atakuja atatamani ile 500 usiipate tena. Yaani yeye akose na wewe ukose, wote mwe haba ama mfura, yaani msio na watu ambao mnapata chochote. Sawa sawa. Kwa hiyo kipindi unapokuja, mfano akiwa anataka wewe kukuroga sasa, akuharibie majambo yako, cha kwanza anakuweka muhuri wa kichawi. Ule muhuri wa kichawi mimi waga nasema anakuweka kuwa wewe kuwa ni mteja wake wa kila siku. Atapoweka muhuri wa kichawi, ina maana kila unapokwenda wewe utakuwa ni mtu wa kuhangaika tu. Na inapotokea labda umeenda kwa mtu wa tibi ambaye yeye hajui elimu ya tiba, anaona kwamba leo huyu jamaa ameenda kwa mganga kutibiwa. Leo ukikuta mtu ambaye anajua elimu ya tiba, kwanza kabla hujaanza kumtibia mgonjwa, cha kwanza atakiwa umfunge. Unaelewa? Utakapomfunga mgonjwa mtibie, unamficha na wale wachawi. Na ubaya wa wachawi, kama hujajua njia gani wametumia kumroga, wewe shia huwezi kumtibia mgonjwa. Unaelewa? Hivi ulishawahi kujua kama msukule shehe, mtu anaweza akafa hapo ukajua amekufa, lakini siku 7 anatolewa na anakuwa msukule hai. Umeelewa?
Anakuwa mtu wa kawaida.
Ni msukule ambao wewe huoni, ila wale ambao mimi naweza hata kuna njia nitakutajia mtaona. Na yote ambaye ataona, basi kabla hajaenda kufanya ili aone, aseme mimi najidhatiti kupambana na hawa jamaa. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo mchawi hakuja kwa bahati mbaya, amekuja kwa makusudi. Na ubaya huu uchawi upo tangia enzi na enzi zile za mababu za mabibi zamani tu. Sasa mimi ni miongoni mwa, mimi ni shehe, nikikwambia mimi waga nang'ania kitu changu, nikisema mpaka nikipata nakipata. Kuna siku moja nilikuwa nimelala shehe, kuna sehemu nilikuwa na patengeneza kakibanda tu nilikuwa najenga kwa ajili ya wazazi. Kipindi hiko shehe nilikuwa nimelala, yani naambiwa shehe kuna watu watatu hapo katika ile nyumba ambayo unajenga. Watatu. Alikuwa wanawake wawili, mwanaume mmoja. Nilipokaa nikampigia mzee wangu, nikamwambia baba kuna 1 2 3. Ambaye umejuaje? Nikamwambia mimi nimejua na kesho atadhihirika wote. Asubuhi yake mzee akanambia wale watu ambao ulinitajia leo nimewaona. Nikamwambia hao mimi niliwakimbiza usiku wao. Leo ndo nilijua watakuja watajidhihirisha hapa. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuwaona wachawi. Mimi nitakutajieni njia kwa sababu siwapendi wachawi. Njia ya kwanza, ukiona unataka kweli kumuona mwanga, nenda katika ile mamiti yale ambayo yapo kaburini, inaitwa mgagani.
Mgagani. Okay.
Unajua mgagani Sheikh?
Huenda naujua lakini sijui kama ndio huu.
Ngoja nafikiri baada ya kipindi nitakuonesha mgagani ulivyo. Unaota makaburini, muda mwingine wote makaburini. Kuna watu maana hasa ile mgagani ndo wanga wanamuogopa sana kuliko mtu yoyote. Utachukua na mgagani utauchanganya na mti mmoja utamturatura. Kama utabahatika kupata na jicho la kuku mweusi, saga vizuri ile dawa. Baada ya kuisaga, utaipaka hapa. Unaona hizi? Utapaka hapa. Usipake hapa, paka hapa.
Okay.
Baada ya kupaka tulia. Wewe tulia. Haitopita siku 3. So kama utakuwa na kinga nzuri, muda unapaka unaanza kushuhudia, kwa sababu wao wanga wengi huwa wanatoka saa 12. Ile giza wanataka giza wao.
Saa 12 jioni ile.
Wanaanza kufanya mambo yao. Na ujue mwanga, yeye mwanga hana nguvu kama jini. Mwanga mtu anayemwogopa katika huu ulimwengu ni jini. Na mtu mwenye kinga ya haswa kinga. Sisi katokea labda umeenda kwa mtaalamu huko amekuchanja chanja, sio hiyo kinga mtu ana mwanga anaona. Usije ukakubali hata siku moja wewe uchanjwe, sio uambiwe hii kinga nimekuchanja akuone. Sio hiyo umewaambia watu kwamba mteja wetu ni huyu hapa, mteja mpya. Unaelewa?
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi mimi baada ya kuwaona sikuwahi kuteteleka, ila kuna Mmoja miongoni mwa marafiki zangu aliniambia, Sheikh, ile siku moja niliwaona wanga, niliumwa hii wiki nzima niliumwa. Nikamwambia Sheikh, usisubutu tena. Na huyo rafiki nilikuwa nakwambia hapa ni mtundu kuliko unaofikiria. Yeye anaweza akakaa Sheikh akachungulia tu sehemu, siku ikifika anafungua pazia anatulia mpaka yani analizika. Lakini madhara ambayo anayapata yeye wanamdhuru. Mwanga yote akigundua namuona Sheikh, kama hauna kinga, kama hujapata stroke ya kudumu, basi utaumwa kichwa mpaka utaomba po. Lakini ikitokea ni mtu wa adhkari na nini na nini, utasumbuliwa wiki moja na hapo amekusamea. Lakini ikitokea umewaona na wewe hauna chochote katika mwili wako, wanakugeuza msukule wao Sheikh. Na ukitaka usienjoy katika huu ulimwengu, uwe msukule Sheikh. Kwa sababu msukule siku moja nitakuja kuelezea msukule ni nani, utanielewa.
Okay. Sasa katika hizo njia ambazo umesema zipo nyingi, tofauti na hiyo ambayo umesema unaweza ukatumia njia gani nyingine ukamuona mchawi?
Ubaya wa elimu ya tiba hii ambayo nimetaja ni rahisi sana kufanya. Hizi nyingine naogopa kitu kimoja. Unajua mimi na vitu vingi vya kuzungumza, lakini mara nyingine huwa kuna kitu waga kinanifanya nisizungumze kila kitu. Ila kwa vile tupo Sheikh, nitakuwa nakumegea kila kitu ambacho mimi Allah amenijalia, nitakuwa nakuelekeza. Lakini yote ambayo nimtajia mbinu akataka kufanya, kwanza awe na vitu vitatu: awe na kinga ya kutosha, pili awe jasiri, lakini tatu awe ni mtu ambaye amejidhatiti kufanya hilo jambo.
Okay. Neno moja kwa wachawi.
Siwapendi kabisa. Yaani siwapendi, na ikitokea mchawi yoyote ambao hajajirekebisha hata kuvunjika miguu avunjike. Lakini kila kitu katika ulimwengu kina mwisho. Kama yeye atatubia basi Allah yeye ndo mjuzi zaidi. Lakini wachawi wapo na watakuwepo kwa sababu ni kitu ambacho mtu anapenda. Unajua kila mmoja katika ulimwengu, mfano wewe shehe labda ulisomea, unasema soma mimi nasoma ni mwandishi wa habari. Wengine wanasema mimi nasomea uchawi, shehe niwe mchawi kwa sababu watu wengi mimi walinisumbua. Kwa hiyo wachawi wataendelea kuwepo. Mimi ni langu kwamba wachawi wajirekebishe au la tutaendelea kuwadhuru.
Okay. Naam. Mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo umesikia leo, kwa ufupi tu tulikuwa tunatamani kufahamu na jinsi ambavyo unaweza ukawaona wachawi, lakini pia ile kauli ambayo unasema kwamba kuna vitu unavifanya alafu unazunguka sana, unajikuta unashindwa kutibiwa, kumbe kuna kitu ambacho kipo ndani yake. Ulisema ni muhuri mtu unapigwa. So katika namna hiyo hapo. Lakini la kukuambia tu ni kwamba hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia tufollow Instagram kama Manara TV underscore, utakumetisha sana. Nyuma ya kamera CSB Graphics ndo mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana poa sana muda wote huo hapo. Hii ni Manara TV, stream world anytime.